Sasa tunakwenda kuzungumza na mkurugenzi wa huduma kampuni ya meli. Fahamu kule Mwanza kuna meli kubwa ambayo ilikuwa inatengenezwa pale pale Mwanza kwenye ziwa Victoria, na hiyo meli sasa hivi imekamilika na inatarajiwa kuanza majaribio kuona kwamba imekaa sawa kabla ya kukabidhiwa kabisa na kwa serikali ili shughuli za uendeshaji sasa zianze.
Mhm.
Hapa tutazungumza naye mkurugenzi, hatufafanulie, hatuambie mambo yanaendeleaje ili tuweze kupata sasa taswira, kupata picha cha kinachoendelea. Mkurugenzi Alphonse, habari za muda huu, tunaomba kufahamu sasa mambo yakoje na nini kinaendelea kwenye majaribio ya hiyo meli.
Habari ni nzuri. Hapa Mwanza hatujambo, na majaribio yanayoendelea ya meli kwa kifupi tu ni kwamba meli ije kukamilika, tutakuwa na majaribio ya awamu tatu. Sasa hii awamu ya kwanza tunasema ni awamu ya kwanza ambayo huwa tunasema ni initial trial. Initial trial hii tunajaribu mitambo. Meli imefungwa mitambo mingi sana, ikiwemo injini, ina injini kubwa mbili zinazoifanya iende, ina jenereta za kawaida mbili na ina jenereta ya dharura moja. Kwa hiyo mitambo yote hiyo pamoja na mitambo ya uendeshaji tunasema steering system, lakini kuna zile pangaboi ambazo ziko chini ya maji zinaifanya meli iende mbele.
Kwa hiyo ni
Hiyo ni baadhi tu ya mitambo ambayo tunasema ni mikubwa kwenye meli.
sawa, na hayo majaribio yatachukua kwa siku ngapi labda?
Ni siku tatu kwa maana ya jana, leo na kesho.
Na mlivyoona kwa siku hizi mbili, jana na leo, kitu gani ambacho mmekibaini ambacho mnaona hakiko sawa ama kwenye utendaji wa hiyo meli?
Kwa sehemu kubwa mambo yote yako sawa, isipokuwa kama kawaida mnapokuwa mmeenda majaribio kwa mara ya kwanza, kuna baadhi ya vitu ambavyo kwa mfano mnasema kiwango cha utendaji wa mashine fulani hakijafikiwa.
Mm.
Kwa hiyo wataalamu wanarudi tena kufanya marekebisho kuhakikisha kwamba kile kiwango cha utendaji wa mashine ambacho mlikuwa mnakitarajia mpaka kifikiwe. Ndio maana unaona imeenda leo, ilienda jana, wamerudi wamerekebisha baadhi ya vitu. Leo tena wameenda kuona yale marekebisho walioyafanya kama yameweza kufikia kile kiwango cha utendaji kinachotakiwa. Lakini pia tena leo wakirudi wakiona bado hakijafikiwa, wanafanya tena marekebisho na kesho tena inarudi. Kwa hiyo hizo ndizo hatua ambazo kimsingi yote hiyo ni hatua ya kwanza.
Kwenye
Bado baada tena ya kurudi kurekebisha, kutakuja hatua ya pili sasa ya kuanza kuijaribu meli wakiwa wameipa mzigo. Sasa hivi meli haina mzigo wowote.
na kwa kawaida najua utaratibu wa safari pia utakuwa mmeshapanga kwamba tukishakuwa tayari meli itakuwa inakwenda sehemu fulani fulani fulani, itakuwa inaenda wapi na wapi?
Meli hii ni itafanya kazi kwa bandari za Mwanza, Kemondo, Bukoba ndani ya Tanzania. Lakini pia bado tunafikiria kwenda Jinja, Port Bell nchini Uganda. Hiyo sasa ni baada ya kuwa tumejihakikishia kuhusiana na miundombinu, iwapo Nchi za jirani zitakuwa zimerekebisha miundombinu yao kuendana na meli yetu. Kwa sababu sasa hivi ukija kuangalia hapa Mwanza tunarekebisha miundombinu, Kemondo tunarekebisha miundombinu na Bukoba tunarekebisha miundombinu, kwa sababu hii meli ina urefu wa mita 92.
Na
Kwa hiyo inahitaji miundombinu maalum kwa ajili ya kuweza kuegesha.
Yeah, sawa, ina urefu huo na inasifikana kwamba ndio meli kubwa. Ukubwa wake tunataka kufahamu. Umesema tu urefu ni mita 92, lakini hatujui uwezo wa kubeba abiria na
Ni kweli mita 92, upana wake ni mita 17.
uwezo wa kubeba abiria na mizigo
Itaweza kubeba abiria 1200. 1200, tani 400 za mzigo. Itakuwa na uwezo wa kubeba magari madogo, saluni cars, magari 20 na magari makubwa kwa maana ya maroli yenye uwezo wa kupakia mizigo maroli 3.
na spidi yake tunataka kufahamu mwendo, kwamba siku ikiamua kutoka Mwanza inakwenda kufunga labda Bukoba, ina uwezo wa kutumia labda muda gani kwa makisio
Mwanza. Yeah.
Ndio.
wa engine?
Makisio ya injini ni kwamba meli ile ina maximum speed noti 15, ambayo kwa makadirio ya kwenda Bukoba ukisema uifungulie yote kabisa itembee kwenye maximum speed, na maana Bukoba utaenda kwa masaa 5 yasiyozidi 5. Kwa sasa meli tulionayo ya Victoria tunatembea spidi ya kawaida ya noti 9. Tunatembea kwa masaa 9, 8 mpaka 9. Sasa katika taratibu za uendeshaji mara nyingi hatuendi kwenye maximum kwa sababu utakunywa mafuta mengi, utalazimika kuwachaji abiria nauli kubwa. Sasa tunatarajia kwamba bado pamoja na hii meli itakavyoingia itatembea noti za kawaida kati ya 9 mpaka 12, ambapo tutakwenda Bukoba kwa masaa 6 mpaka 8.
Okay, sawa kabisa. Mkurugenzi, tumeona kwamba meli hii ni kubwa.
Hiyo tunasema ni spidi ya kiuchumi.
Tumeona kwamba meli hiyo ni kubwa na hata kwa kuitazama tu yenyewe ni kubwa sana.
Ndiyo.
Je, ina madaraja ya kwamba tunaona labda ni ya economy au vipi?
First labda
First class na nini?
Ndiyo. Meli itakuwa na madaraja 6. Daraja la kwanza ni daraja la uchumi ambayo na tutakuwa na daraja la biashara la kati kwa maana ya business, wengi wakiita second, ambayo second nayo itakuwa na second sitting, itakuwa na second sleeping kulala, na daraja la pili la kukaa. Lakini tukienda daraja la kwanza litakuwa na madaraja matatu. Tutakuwa na daraja la kwanza la kawaida first class, tutakuwa na daraja la kwanza la watu mashuhuri VIP, na tutakuwa na daraja la kwanza watu mashuhuri zaidi VVIP. Kwa hiyo hayo ndio madaraja 6 ya hiyo meli ambayo yatakuwemo.
Okay, na
Lakini kikubwa ambacho tukizingatia kwenye taarifa hii ni kwamba daraja la uchumi ambalo tunatarajia kuhudumia Watanzania walio wengi lina zaidi ya viti 840. Kwa hiyo hayo madaraja mengine yaliyobaki yanagawana viti kama 260, nafasi kama 260 zinazobaki.
Okay. Na wakati sasa mkifanya haya majaribio tayari mmeweza kuweka kwamba ile hali ya kwamba abiria wawe na miongozo kadhaa ambao wanatakiwa kuifuata kabla ya kuweza kupanda meli hiyo, labda kuvizingatia pia.
Ndio. Ndiyo, masuala ya kwanza ijulikane kwamba kampuni ya huduma za meli usalama kwetu ni kipaumbele cha kwanza. Kwa hiyo Elimu itakuwa inaendelea. Kwanza kila safari tunatoa elimu kabla ya kuondoka na baada ya kufika. Lakini pia kuhusiana na meli hii hasa itaanza kufanya kazi lini za kubeba abiria. Kama nilivyosema kwamba haya majaribio ni ya awali kabisa ya awamu ya kwanza. Tutaendelea na majaribio, marekebisho, kujihakikishia masuala yote ya kiusalama, na tunakadiriwa kwamba kila kitu kitakuwa sawa ifikapo Julai. Sasa unaweza kuona kuanzia sasa hivi tunapofanya majaribio ya kwanza mwezi Machi mpaka kuja kufika mwezi Julai, bado tuna muda mrefu wa maandalizi ya kuhakikisha kila kitu kiko sawa kabla meli haijaanza sasa kuingiza abiria na kufanya operations za kawaida.
Mkurugenzi, sisi tunakushukuru sana kwa majibu yako mazuri.
Ndio.
Tumeridhika kwa hizi taarifa ambazo umetuambia. Na imani siku moja tutakuja kujionea kwa macho.
Ndio, asante sana. Ndio.
Ukitupa mwaliko tutakuja kuona. Tuone mazingira hayo ambao hayo, naam.
Hakika tutakapoizindua rasmi
Hayo unayoyasema tunataka tuoneshe watu hapa.
tutakapoizindua rasmi nafikiria mwezi Julai,
Naam.
ndiyo mtashiriki kwa kuona kabisa na kwenda vyumba mvione, na uhakika itakuwa ni sehemu pia ya kututangaza sisi na kuitangaza meli yetu tupate soko la kutosha.
Asante sana. Haya, tumesikia na tumepata kuona picha kwa uchache tu, namna ambavyo meli imekamilika na sasa hivi wako kwenye majaribio. Tafsiri yake ni kwamba mambo yakikaa sawa, basi kama alivyosema hapo, anga mwezi Julai kule tutaanza kupanda MV hapa kazi tu.
Tutakwenda tutaenda kuishuhudia Mchox.
MV Mwanza hapa kazi tu.
Ehe. Mambo yatakuwa ni mazuri sana bila shaka.
Safi. Ushapanda meli kwenye maisha yako?
Nishai kupanda zamani zamani huko, hata sikumbuki jina
Meli gani? Wakati kwa mtoto, wakati hujitambui, eh?
kwa siwezi hata kujua ilikuwa inaitwaje, lakini kiuhalisia nimeshai kupanda. Lakini pia ni jambo zuri, watu 1200 na ni miongoni mwa meli kubwa sana katika ziwa Victoria.
Yeah. Ziwa kule kwenye ziwa Victoria.
Ni jambo zuri, lakini pia madaraja yameweza kuniimpress sana, yani yamenifurahisha. Naelewa kuna sehemu, kuna daraja la business kulala, afu kuna business kuketi kawaida.
Yeah, unajua kwenye
Umeelewa? Kuna mashuhuri afu kuna mashuhuri zaidi.
mashughuli zaidi.
Umeelewa? Sasa utajijua unajipanga wapi.
Mzigo wako tu. Mzigo wako tu. Mimi moja kati ya usafiri ambao nafurahia sana, usafiri wa meli.
Ndio.
Kwa sababu ni usafiri ambao nimekuwa nao. Unajua sisi Mtwara, Dar es Salaam tulikuwa tunatumia usafiri huo sana kwa kiasi kikubwa. Nimezoea, siogopi maji, kwa hiyo ni usafiri ambao na enjoy. Yaani kama ingekuwa kutoka hapa ofisini mpaka Tabata nakoishi kuna usafiri wa meli, nilikuwa natumia usafiri wa meli.
Lakini pia unajua uzuri ni nini sasa hivi, Mchox, ni kwamba ukiingia ndani ya meli au boti unakuta kwamba hauhisi ile tofauti kwamba uko wapi. Ni mazingira yale ya.
Mazingira. Yeah, chochote unachohitaji, vyakula, vinywaji, kama unataka kulala utalala.
Unahisi labda upo hotelini au uko sehemu gani, ni kwamba hauwezi kuhisi kwamba kuna tofauti.
Yep.
Lakini pia kubwa zaidi ambayo tumeona wamezungumzia ni kwamba kuhusiana na mzigo tani 400. Na wanasema zile saloon cars, magari saloon yale 20, lori 3.
20.
Sio mbaya jamani.
Tumejitahidi kwa mazingira yaliyopo. Unajua ni ngumu kupata meli kubwa sana kwa kiasi ambacho tunakitaka kutokana na mazingira.
Yeah.
Unajua ni rahisi kutengeneza meli nchi za wenzetu huko ambako kuna viwanda hivi vya meli. Wana uwezo kutengeneza meli ya ukubwa wowote ule ambao wanahitaji. Hata sisi tunaweza kuamua, lakini gharama itakuwa ni kubwa sana kwa sababu kusafirisha vitu kupeleka mpaka kwenye ziwa kule karibu na ziwa uanze kutengeneza. Tofauti ingekuwa ni bahari, ya ile meli ishaisha muda mrefu. Umeelewa vizuri eh?
Hakika. Na hata hiyo na imani sasa kuna mtu hapa anasema hiyo Julai mbona mbali?
Mazingira pia
Julai sio mbali. Haya majaribio yanayofanywa sasa hivi, mambo kama kutakuwa kuna kitu kimekuwa detected pale unatakiwa kufanya marekebisho, haichukui muda mfupi.